Kujifunza mengi kwa watahiniwa wa mitihani ya kitaifa. Wanafunzi wa darasa la 8 wametamatisha mtihani wa kitaifa darasa la 8, na wengi walizungumza mengi. Nakumbuka wikendi jana nikiwa hapa na mwalimu kaka Fred tukizungumza kuhusiana na matayarisho ya mtihani huo, na cha kustaajabisha walimu wangu hapa ni kwamba baadhi ya masuala tuliyoangazia katika matayarisho hayo yaliweza kutokea pale katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8. Kuna wale baadhi ya wanafunzi walitupigia simu wakazungumza mengi, wakasema kwamba tulijua kwamba kutatainiwa nini, lakini hatukuweza kuambia peupe, lakini japo tuligusia gusia tu. Leo basi tunataka tufanye vivyo hivyo. Wanafunzi wa kidato cha 4, matayarisho ya mtihani wa kitaifa kuanzia karatasi ya kwanza hadi karatasi ya tatu, ni vipi ambavyo unaweza kuangazia na kupata alama zote zinazohitajika kuandikisha matokeo bora? Hali vipi lakini shughuli zako zimekuwaje? Wiki ambayo imeshuhudia mambo mengi tu, ukiangazia hapa Kenya, wale wanaopenda maski ama barakoa sasa hivi wanasema kwamba tuhuru. Yote hayo 9, 10, sheria hizo za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona kidogo zimelegezwa, sijui zitaathiri vipi ama mambo yatakuwaje. Walimu wangu wapo hapa waliobobea na kutopea katika masuala ya Kiswahili ili kuweza kukupeleka taratibu tu hadi tamati. Mwelekezi wangu anajulikana kama Hiran Mogaisi, naitwa Billy Gabriel Palenyang. Kabla tujasonga mbali zaidi, nimezungumza sana peke yangu, itabidi basi walimu wangu vile vile waweze kuzungumza. Mwalimu karibu niite jina fulani hapo, lakini sawa. Kidogo tu nikuite mwalimu Brenda na siwezi kukuita. Na mwalimu, uweze kumsabai mtazamaji kabla tusonge mbele.
Naam. Hujambo mtazamaji, karibu katika dawati la lugha. Langu jina ni Mwalimu Brian Witkins Odero, nafunza katika shule ya upili ya wasichana ya Moi Kamusinga. Karibu katika kipindi.
Mwalimu, upande wangu wa kulia pembezoni huku, uweze kumsabai mtazamaji.
Ujambo. Cha kwanza nimsalimie Mwalimu Brenda pale nyumbani. Ametutengenezea siku yetu ya leo na tumefurahia. Naitwa Mwalimu Meshack Omuhaka, mwalimu wa somo la Kiswahili shule ya upili ya Moi Kamusinga, na nimefurahi kufika hapa. Wikendi iliyopita hatukuwepo mahali hapa, likizo kidogo, mapumziko, lakini tumerudi kama ni kama hatukuwa tumetoka, tayari kwa wanafunzi jamani.
Tumeingia ni kama hatukuwa tumetoka.
Hatukuwa tumetoka.
Mtazamaji, una nafasi vile kuzungumza nasi kwenye laini zetu za mazungumzo, mitandao ya kijamii Twitter, Instagram, Facebook, kote hapo utakuwa unatupata. Wanaopenda kuzungumza nasi kwenye ujumbe mfupi kama desturi, mtazamaji 0705780844. Ikiwa basi utakuwa na swali lolote kuhusiana na matayarisho ya mtihani wa kitaifa darasa la 8, una nafasi ya kuweza kuuliza swali lako na walimu watakuwa hapa kuweza kuangazia swala hilo na kukufaa pakubwa zaidi. Na pengine kabla tujaangazia masuala ya matayarisho ya mitihani ya kitaifa ama mtihani wa kitaifa kidato cha 4, wanafunzi wa darasa la 8 wametamatisha mtihani wao.
Naam.
Kipi kinafaa kujiri kutoka sasa hadi wakati ambapo watapokea matokeo hayo ama hadi wakati ambapo watajiunga na kidato cha kwanza kwa wanafunzi hao ambao wametamatisha mtihani wa kitaifa wa darasa la 8, mwalimu?
Nafikiri kuna lile swala ama umuhimu wa wanafunzi kutulia. Wanafunzi wengi huwa wakimaliza kidato cha kunradhi darasa la 8 wanadhani kwamba mtihani wa kitaifa wa shule ya msingi ni kufika mwisho. Kwa hivyo wengi wao huwa wanakuwa na ile furaha ambayo si nzuri vile. Watakuwa wanaona kama wamemaliza shule. Labda tu kuwaambia kwamba ndio safari inaanza, kuna shule mbele, kuna shule ya upili na vile vile kuna taasisi kadhaa ambazo zinakuja kule mbele ikiwemo chuo kikuu. Kwa hivyo watulie na wangoje matokeo. Naam.
Mwalimu, upande wa kulia, wanafunzi wengi wanasema sasa sisi ni mibabe, chambilecho akizungumza lugha yao ya mitaa kwamba sasa hatuwezi kuambilika wala kusemezeka. Wanafunzi ambao wametamatisha mtihani wa darasa la 8, kwao wito wako ni upi haswa?
Mimi kama mshauri wa nasaha niwazungumzie hawa watoto wadogo hawa jamani, si hawajakomaa hata. Hamjamaliza shule, wewe mwanafunzi wa darasa la 8, kuna wao ambao mtakuwa katika shughuli za hapa na pale za kitamaduni. Tunajuzwa kwamba kuna wale ambao wanaenda katika shughuli za kubalehe na kadhalika. Usione kwamba sasa umemaliza shule umekuwa mwanaume, wewe msichana bado ni mdogo, subiri pale nyumbani. Sijui Bwana Odero kama ashaona ratiba yake. Ratiba yangu ya muhula ujao ishatoka na nimeona darasa la kwanza.
Naam.
Nitakuwa nafundisha somo la Kiswahili. Kwa hivyo mimi ninajua kwamba nina wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao ndio hawa ambao wamemaliza mtihani wa kitaifa. Kwa Kwa hivyo subiri matokeo yenu yatatoka, alafu mtaingia shule ya upili na masomo yanaendelea. Hakuna cha mno ambacho kimefanyika. Usijiingize katika shughuli ambazo zitaja kuathiri maisha yako baadaye. Wewe msichana ukipachikwa mimba, sijui utaanzia wapi. Wewe mvulana mdogo, wewe ukipachikwa ama ukipata magonjwa ya zinaa, sijui utaanzia wapi. Kaa pale nyumbani. Hata iwapo utaamua basi kutazama zile filamu za vibonzo itakuwa ni afadhali, lakini subiri nyumbani. Mwezi wa 4, mwezi wa 5 unajiunga na shule ya upili.
Naam.
Wao ni wanafunzi ambao wamemaliza darasa la 8. Sasa hivi likizo ndefu zaidi hii, sijui kwa nini ndio hivyo, lakini wakati huu wa likizo ndefu amezungumza kuhusiana na swala moja kwamba ni wakati wa tamaduni mbalimbali, wale ambao wanajitayarisha kwa tamaduni. Ni wakati vile wa siasa, wanafunzi wanaposalia pale nyumbani kwa likizo ndefu, haya yote wanapaswa kukabiliana nayo vipi wanapoishi kwa sasa hadi shule zitakapofunguliwa? Mwalimu,
Nadhani muhula ulipokuwa unakamilika tulizungumza na wanafunzi, na kati ya mada ambazo tulikuwa tunazungumzia sana ni ile swala la mimi sipangwingwi.
mimi sipangwingwi.
Naam, wanafunzi
Kwa hivyo mliamua moja kwa moja mumpigie naibu rais Daktari William Ruto debe kwa siasa.
la si haswa si swala hili swala la mtu kutopangwa, nadhani ni vijana wanapenda kusema mimi sipangwi.
Naam.
Kwa hivyo tuliambia wanafunzi kwamba kuna haja ya kupangwa. Mwanafunzi au kijana au mtoto ambaye hapendi kupangwa ama hapendi kupewa mwelekeo ni mtu ambaye amepotokwa. Kwa hivyo siku zote tujue kwamba tunaishi katika jamii na katika jamii kuna maelekezo tunafaa kufuata. Kwa hivyo kitu cha kimsingi ni kwamba watu haswa wanafunzi ambao wamemaliza shule wakubali kupangwa. Muda huu ni mrefu sana, na iwapo hawatapangwa, hawataridhia kufuata maelekezo, basi kutakuwa kubaya.
Pengine niongezee tu niseme kwamba likizo ilikuwa refu walipokuwa wakitoka shuleni. Nadhani washamaliza wiki 2, sina uhakika. Kwa hivyo zimesalia wiki 5 hivi, alafu likizo imeisha. Sasa iwapo ulikuwa pale nyumbani ukaona una likizo refu, wewe mtoto wa shule ya upili, hauna likizo refu, tayari imesalia tu wiki 5, alafu utarudi shuleni na maisha yataendelea kama kawaida. Kwa hivyo usione kwamba kuna likizo refu. Na pia tujitenge na shughuli za kisiasa. Iwapo wewe sio mpiga kura, sioni mahusiano yako na siasa yatakuwa yapi. Kwa hivyo shughuli za kisiasa na yale malumbano ya kisiasa usijihusishe nayo.
Pata mtoto mwanafunzi kidato cha kwanza tu, lakini anazungumzia naibu rais Daktari William Ruto, utadhani kwamba atapiga kura.
Ni kweli
Mbona mwanafunzi kidato cha 4 tu anazungumzia kiongozi wa ODM Raila Odinga, utadhani kwamba atampigia kura, na hana uwezo huo hata.
atampigia kura. Kwa hivyo shughuli za kisiasa tujitenge nazo. Niseme kwamba leo nimevalia shati la rasmi la vijana wa Kianglikana, Kenya Anglican Youth Organization.
Ndio, karibu nikuulize, ulikutana na Mheshimiwa Wetangula wapi?
Hapana, hapana. Hili ni shati la Kianglikana, vijana wa Kianglikana. Na niseme kwamba tukiwa pale nyumbani tujihusishe na shughuli ambazo zinatujenga kama vijana. Kama wewe ni mwanafunzi, jihusishe na shughuli ambazo zinakujenga kama mwanafunzi. Iwapo wewe ni kijana, jihusishe na shughuli ambazo zitakujenga kama kijana. Kuna shughuli nyingi ambazo ni za umuhimu. Mambo ya siasa, mambo ya michezo ya zinaa na kadhalika, wachana nayo mambo jamani. Kuwa pale nyumbani, kuwa mtiifu kwa wazazi wako au wale walezi wako. Baada ya wiki 5 4 hivi utarudi shuleni, tuendelee kujenga nchi, tuendelee kujenga siku zako za usoni.
Kabla tuangazie matayarisho ya mtihani wa kitaifa kidato cha 4, pengine swala moja la mwisho mwalimu, wazazi wametajwa kama chanzo kikuu cha wanafunzi kupotoka kimaadili pale nyumbani, wale wazazi wanaodekeza wanafunzi haswa kwa sasa. Je, wazazi wana jukumu lipi kwa wanafunzi kwa sasa wakati wa likizo?
Nadhani wazazi wengi hawajui wanafunzi au watoto wao vyema. Kuna ile swala la wanafunzi wanaenda shule sana. Kwa hivyo muda ambao wanafunzi au watoto wanakaa na wazazi ni muda mchache sana. Kwa hivyo inatokea kwamba walimu wanawajua watoto sana kwa kiwango kikubwa kuliko wazazi. Kwa hivyo jambo la kimsingi ni kwamba mzazi yeyote vile ambaye yuko nyumbani ni kwamba ajaribu kukaa karibu na mtoto. Na wakati mwingine pia kuna wazazi ambao wanadhani kwamba ukiwa wewe ni mkali vile mtoto sasa atakuheshimu, na kuna wengine watoto wanafanya vitu vya ajabu. Mzazi anapoulizwa anasema kwanza, kitu cha kwanza anasema mimi mtoto wangu hawezi fanya kitu kama hicho, sababu mimi mwenyewe ni mkali, mtoto hatoki nyumbani. Kwa hivyo swala la ulezi si kuwa mkali na kutoa amri kama mzazi ama baba pale nyumbani, ni kumuelewa mtoto, kupeana ushauri. Siku zote jaribu kuhakikisha kwamba mtoto anapewa maelekezo ya kimsingi pale nyumbani.
Mwalimu Muhaka nikaambiwa kwamba mwanafunzi ama mtoto ambaye anabanwa zaidi, apewi nafasi, pengine uhuru fulani na mzazi, akipata nafasi moja tu ataitumia na itamwathiri pakubwa.
Nina Nina shida sana na uzazi wa kisasa. Manake wengi wetu ambao tuko hapa kwa sababu wazazi wetu walikuwa wazazi wa Kiafrika. Mara nyingi hupenda kusisitiza kwamba sisi lazima tuwe ni walezi wa Kiafrika. Mtoto wa Kiafrika hautamlea kama mtoto wa uzunguni. Mtoto wa Kiafrika ni mtoto wa Kiafrika. Kosa ni kosa. Hautaanza kusema kwamba oh, anakuwa baadaye ataamua sijui nini. Kosa ni kosa jamani. Mtoto akiiba ambiwe kwamba wizi ni mbaya. Mtoto akilamba sukari ambiwe kwamba asilambe sukari. Mtoto akiingia katika makosa hapa na pale, akidanganya, ambiwe kwamba kudanganya ni vibaya. Halafu mtoto atakuwa akijua kwamba haya mambo hayastahili. Lakini hautakuwa kila wakati wewe unasema kwamba wajua mtoto wangu bado ni mchanga, oh nitamuelekeza baadaye na baadaye, kisha baadaye ndio hawa wavuta bangi wanaochoma shule na kujiingiza katika shughuli za kiajabu ajabu. Kwa hivyo wazazi pale nyumbani, uko na mtoto pale nyumbani, jukumu la kumlea mtoto wako sio la mwalimu. Usinipigie simu kuniambia mwalimu sijui nitafanya nini na mtoto wangu. Mtoto ni wako, yuko pale nyumbani, zungumza naye, mpe ushauri, mpe mwelekeze, hakikisha kwamba umepanga maisha yake. Mtoto asikwambie kwamba yeye hapangwi. Hata ukitoka asubuhi ukienda kazini, mwachie ratiba fulani, mwambie aoshe vyombo, afagie boma pale nyumbani na kadhalika, kwamba una uhakika kwamba kuna kazi au shughuli ambazo umemwachia mtoto wako. La muhimu ni kwamba wazazi lazima tuwe wazazi wa Kiafrika. Manake sisi sote tuko hapa ambapo tumefika kwa sababu ya uzazi wa Kiafrika. Kwa hivyo iwapo tunataka watoto wa usoni wawe watu ambao ni kama sisi, lazima tuwe wazazi wa Kiafrika.
Asante sana Mwalimu Omuhaka. Mtazamaji, dakika 30 hizo baada ya saa 4 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, kipindi hewani Dawati la Lugha. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutazamia moja kwa moja matayarisho ya mtihani wa kitaifa Kiswahili haswa, lakini kabla pengine tuangazie hilo kwa wanafunzi wanaojiandaa kwa mtihani wa kitaifa kidato cha nne haswa. Kuna baadhi ya wanafunzi wana kasumba ya kudhania kwamba kuna baadhi ya masomo ambayo ni magumu zaidi, alafu kuna yale masomo ya kuteremkia. Utapata sasa hivi wanavyojiandaa yale masomo ambayo wanahisi kwamba ya kuteremkia hawayapi muda mwafaka ya kuangazia ili waweze kupata matokeo bora, na yale ambayo tayari wao wameona kwamba ni magumu hata hawana haja kuweza kuangazia. Pengine kwa wanafunzi kama hao, Mwalimu Brian.
Naam, swala la mtihani lipo kwa sababu ya siku zako za usoni. Na siku hizi kuna swala la kupata kozi au kuteua kozi baada ya kufanya mtihani wako wa kitaifa wa kidato cha nne. Kwa hivyo wanafunzi wengi wanatatizika sana. Mwalimu Muhaka atakubaliana nami kwamba tunapata shida wakati mtihani umetoka. Mwanafunzi pengine ana alama ya A katika historia, ana alama ya A katika somo la dini, hesabu ana D minus, ana E. Inakuwa vigumu sana huyo mwanafunzi kupata kozi ya kufanya. Kwa hivyo ni vyema kwamba mwanafunzi aelewe kwamba masomo yote ni ya kimsingi na kila somo litamfaa. Kwa hivyo tuwe na ile hali ya kujaribu kupima kwamba iwapo umeweka wakati wako katika masomo, jaribu uangalie kwamba hesabu, kemia, biolojia, kuna Kiingereza, kuna Kiswahili na kuna yale masomo mengine, na nayaweka vipi na najipanga vipi katika kuhakikisha kwamba muda wangu hauegemei upande mmoja peke yake. Naam.
Mwalimu Muhaka, Kiswahili kizuri, somo ambalo si gumu, nitateremkia wenyewe wanavyosema. Hisabati kwa sababu hata nikifanya vipi nitapata alama ya da ondoa. Chambilecho mwelekezi wangu Hiran Mugaisi. Wanafunzi hao wafanyeje haswa?
Kwa shule nyingi nikidhani mtihani wa kitaifa ulishaanza. Kuna somo la Kifaransa, kumekuwa na home science, kumekuwa na music, computer na kadhalika. Kuna masomo ambayo tayari yashafanyika. Alafu sasa kuna haya masomo ambayo tunaita compulsories kwa kiwango fulani ambayo yanaanza Jumatatu.
Ya lazima.
Mwanafunzi kwa wakati kama huu sidhani utaanza kusoma kama mtu ambaye ndio umejiunga na shule ya upili. Kwa matarajio yangu ni kwamba umekuwa ukijiandaa, manake mwanajeshi ambaye amefanya mazoezi hatakuwa na uoga wakati anaenda vitani. Kwa hivyo natarajia kwamba mwanafunzi wa kidato cha nne kwa wakati huu ni mwanajeshi ambaye amekuwa akifanya mazoezi, kwa hivyo yuko tayari kwenda vitani. Na huwa anapenda kusema kwamba yule ambaye amefanya mazoezi na akatoa jasho katika mazoezi, basi hatafuja damu akiwa pale vitani. Kwa hivyo kwa wakati kama huu ni kujiandaa kufuata ratiba. Wiki hii ambayo tunaingia, najua kwamba kuna Kiingereza, kuna kemia, kuna hisabati. Kwa hivyo haya ndio masomo natarajia mwanafunzi sasa saizi yawe Anajisisitizia kwa sababu anafanya hiyo mitihani hii wiki ambayo tunaingia. Halafu tunasonga vile kadri ratiba inavyosonga ndivyo anaendelea kujikumbusha, kudurusu durusu na kujiandaa. Lakini nitoe kasumba ya kwamba kuna masomo ambayo ni rahisi au mepesi halafu mengine yakawa ni magumu. Haiwezekani. Manake watu wameumbwa tofauti tofauti kisaikolojia. Kuna wale ambao kisaikolojia kwao hisabati ni somo rahisi sana. Hisabati, biolojia, kemia, masomo rahisi sana. Huyu haelewi Kiswahili. Unamfunza ngeli haelewi hata unazungumzia nini. Halafu kuna wale ambao sasa mambo ya ngeli wameyashika kabisa. Hisabati hajui unazungumzia nini. Kwa hivyo hakuna somo rahisi na hakuna somo gumu. Mwanafunzi una yale masomo yako pengine 8, 9 kutegemea shule uliopo, hakikisha kwamba yote yamepewa umuhimu unaostahili, kwa sababu mwishowe cheti chako cha kitaifa kitatoka na masomo yote ambayo ulifanya mtihani.
Mwalimu kinyume na mwalimu Odera na mwelekezi wangu Ila Mugeisi na Muhaka. Mimi na baadhi ya wanafunzi tuliokuwa shuleni wakati huo, masomo yote yalikuwa sawa tu, tulikuwa tunaandikisha matokeo mazuri tu. Sijui kulikuwa na taabu gani hasa kwa nyie ambaye mlikuwa mnaangazia ama ambao mlikuwa mnaangazia Kiswahili na Kiingereza tu, hisabati kidogo taabu. Tazamaji, tuangazie Kiswahili, ndio somo ambalo basi kila mmoja kwa sasa anajiandaa kwalo. Mwalimu Brian, tuanzie kwa karatasi ya kwanza, ama kabla hata tuangazie karatasi ya kwanza, somo la Kiswahili kidato cha 4, mwanafunzi ajiandae vipi kabla ya mtihani huu kuanza?
Naam. Naam. Dakika moja tu kabla sijaanza kwamba itakuwa nimekosa heshima kidogo kama sijatambua watu fulani. Daktari Dr. Josephine Wanyama, mwalimu mkuu shule ya upili ya wasichana ya Moi Kamusinga, najua anatazama kipindi, kwa hivyo nimefikisha salamu, na vile vile kuna wanafunzi kadhaa wa shule ya upili ya wasichana ya Moi Kamusinga wapo nyumbani wanatazama kipindi. Kuna wanafunzi wa Kiswahili na wafundisha wana kidato cha 4 champions, kuna wanafunzi wa kidato cha 3 winners, ambapo ni mimi ni mwalimu wa darasa pale, najua wanakitazama kipindi na nawakifikishia salamu. Kisha kurudi katika mada ya leo ni kwamba karatasi ya Kiswahili au somo la Kiswahili kiujumla kuna karatasi tatu.
Naam.
Kuna karatasi ya kwanza, ya pili na tatu. Na huwa kuna kodi ile imepewa pale, huwa tunaita msimbo. Kwa hivyo karatasi ya Kiswahili huwa ni 102, 102. Kwa hivyo ikiwa unarejelea karatasi ya kwanza ni 102 1, kuna 102 2 na 102 3, karatasi tatu zile. Kwa hivyo tutazishughulikia kwa upande. Tutaangalia karatasi ya kwanza, tuangalie karatasi ya pili na tuangalie karatasi ya tatu. Yote haya tunafanya kwa minajili ya mwanafunzi ambaye atakabiliana na mtihani kuanzia wiki kesho. Labda nikumbushe kwamba wiki kesho tarehe 17 kuna karatasi mbili. Kuna karatasi ya kwanza asubuhi na kuna karatasi ya pili asubuhi. Kwa hivyo tunataka tusaidie wanafunzi kwamba wajue kwamba karatasi ya kwanza wanatarajia nini haswa, na Baraza la Kutahini Mtihani ya Kitaifa KNEC wanatarajia nini kutoka kwa wanafunzi haswa. Kwa hivyo tutachanganua kwa undani, tuangalie Kiswahili kwa ujumla tukiangazia matayarisho ya mtihani wa kitaifa wa KCSE.
Swali lako kwa 0705780844. Ingia vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii. Bila shaka tutakuwa tukiangazia baadhi ya maswali na vile vile mapendekezo kama utakuwa nazo mtazamaji. Mwalimu Omuhaka, karatasi ya kwanza, tupe picha, taswira kamili kuhusiana na karatasi ya kwanza.
Asante. Pengine pia kwa kifupi ni wasalimie wasichana wangu wa kidato cha pili winners, ambapo mimi ndio mwalimu wa darasa, alafu rafiki wa dhati anaitwa Clinton, najua yanitazama sasa, pia nimsalimie. Karatasi ya kwanza, karatasi ya insha. Kwa uwazi maswali ni manne. Kuna swali la kwanza ambalo litakuwa ni swali la lazima, ambalo ni ile insha ya kiuamilifu, kwa kimombo tunasema functional writing. Halafu tuna swali la pili, swali la tatu, swali la nne. Mara nyingi swali la nne ikawa ni insha ya mdokezo, swali la tatu likawa ni insha ya methali, halafu swali la pili ikawa ni maelezo ama mjadala. Kwa hivyo mwanafunzi atajibu swali la lazima, alafu atachukua swali la pili kutoka kwa tatu zilizosalia. Muda huwa ni saa 1 dakika 45 iwapo sijakosea. Kwa hivyo mwanafunzi ana muda tu wa kutosha wa kuandika insha na kujieleza kikamilifu. Pengine kabla tujaingia kwa undani, tuseme kwamba insha ama karatasi ya insha ni karatasi ambayo ni mtihani ambao unamtarajia mwanafunzi aweze kujieleza, kueleza mawazo yake na kuwasilisha mawazo yake Kwa mtiririko. Pale hautakuja kuorodhesha hoja, utatupa mawazo yako kwa mtiririko fulani, kutegemea insha ambayo unaandika. Kwa kweli kuna mambo ya sura ya insha yako inafanana mtindo wa insha. Kwa hivyo kuna insha ambayo inafuata mtindo fulani. Iwapo ni barua, tutataka kuona anwani kwa mfano. Hawezi andika barua ambayo haina anwani na kadhalika. Kwa hivyo insha lazima mwanafunzi aweze kujieleza ama kueleza mawazo yake kwa mtiririko, na aweze kuyaeleza kwa ukamilifu. Usije tu pale ukataja hoja fulani na ukaiacha pale ukachukua nyingine. Ile hoja ielezwe kwa ukamilifu. Alafu kazi pia ipangwe. Mwanafunzi ambaye amepanga kazi yake, hata yule ambaye anasahihisha atakuwa amefurahia tu akiona ile kazi, manake ni kazi ambayo imepangwa. Ukiingia katika nyumba ya mtu na ukapata nyumba imepangwa vizuri, jamani unafurahia. Lakini ukiingia kwa nyumba na pale sebuleni unakutana na sabuni, unakutana na kifaa cha kuosha vyombo pale juu ya meza sebuleni, unajua hutafurahia. Kwa hivyo kazi pia iwe imepangwa vizuri. Ile ni karatasi ya insha. Kwa hivyo maswali ni manne. Swali la kwanza la lazima, na kila wakati huwa ni insha ya kiuamilifu. Hautawahi pata kwamba ni methali imekuwa ni swali la lazima. Kwa hivyo ni insha ya kiuamilifu, halafu maswali mengine matatu, mwanafunzi achague moja. Una muda wa kutosha kuandika insha ambayo imejitosheleza na ukapata alama zako.
Watarajia nini wanafunzi katika karatasi ya kwanza? Mwalimu amezungumzia kuhusu insha ya kwanza kwa ya lazima. Wengi wanatarajia insha gani iwe ya lazima mwaka huu?
Labda tutatabiria wanafunzi kwamba ni insha gani inakuja, lakini nitatumia mifano kadhaa wakati tunarejelea insha ya kiuamilifu. Kuna insha ya barua kwa mhariri, kuna insha ya tahariri, kuna insha ya mahojiano na kuna insha ya memo. Kwa hivyo kuna barua kwa mhariri, tahariri, mahojiano na memo. Kwa hivyo utajikita pale sana katika hizo insha hizo nne. Lakini pale pale ambapo mwalimu aliachia, labda niseme kitu hapa ama jambo fulani. Tatizo ambalo wanafunzi wanakumbana nalo katika karatasi ya kwanza ni kwamba wanafunzi wengi hawajibu swali ambalo wameulizwa. Unajua insha ina swali, sura huwa ni alama 4 tu. Kwa hivyo sura si shida. Waweza andika barua kwa mhariri ukapata ile sura ya barua kwa mhariri, lakini pale ndani umeandika nini? Hilo ndio swala kubwa. Umeandika nini katika insha yako? Labda nikupatie mfano. Umeambiwa wewe ni mhariri wa gazeti. Kwa mfano gazeti la Niondokee. Andika tahariri ukirejelea swala la usalama na namna ya kusuluhisha swala la ukosefu wa usalama katika gatuzi la Hakuna kwa mfano. Sasa hiyo insha ni tahariri. Kwa hivyo kuna sura ya tahariri, lakini swali lipo. Swali limesema kwamba unaandika tahariri kuhusu nini? Wakati ambapo unaanza kuandika hoja kuhusu swali ambalo umeulizwa, basi umejibu swali. Kwa hivyo kuna uwezekano ukaandika sura ya tahariri na ndani ya tahariri yako hakuna kitu umeandika, hautakuwa umejibu swali. Kwa hivyo kitu cha kimsingi ni kwamba insha yote ile ina swali ambalo unafaa kujibu. Hata iwe ni hotuba, utaambiwa andika hotuba. Hotuba kuhusu nini?
Kuhusu jambo.
Wewe ni nani? Utaambiwa wewe ni mtu fulani. Kwa hivyo unajichukulia kama mtu ambaye anarejelewa kwamba wewe pengine ni mkuu wa gatuzi fulani, umealikwa katika hafla fulani, andika hotuba utakayoitoa. Sasa hotuba yako inafungamana na hafla ambayo unahudhuria. Kwa hivyo huwezi andika tu hotuba yote. Huwezi amka ukaanza kuzungumzia masuala ya magonjwa wakati hafla ambayo unazungumzia ni nini? Ni elimu kwa mfano. Kwa hivyo kitu cha kimsingi ni kwamba mwanafunzi atafute majibu. Tunasema kwamba insha lazima iwe na hoja. Kando na ile insha ya shule ya kimsingi kwa mfano, insha ya shule ya upili ni hoja sana. Kwa hivyo mwanafunzi lazima ahakikishe kwamba anajibu swali. Hata iwapo unaandika kumbukumbu, wewe ni katibu wa chama fulani kwa mfano, mna mkutano ambao unafanyika wapi, saa ngapi, andika kumbukumbu zenu ambazo mlijadili kuhusu nini, mada fulani ambayo umepewa. Kwa hivyo kimsingi jaribu ujibu swali. Na ndio maana huwa na sisi kule ambapo tunafunza kama shule ya upili ya wasichana ya Moi Kamusinga, tuliambia wanafunzi kwamba lazima uhakikishe unafanya swali la pili. Na sisi kusema swali la pili kwamba wanafunzi wafanye ni kwa sababu tuligundua kwamba swali la kwanza au swali la lazima na swali la pili ni kama zinashabihiana hivi kidogo. Kwa sababu gani? Swali la pili huwa ni swali la kujadili. Unaambiwa jadili kitu fulani au eleza kitu fulani. Lakini swali la kwanza huwa ni swali la kiuamilifu, lakini watu hawajagundua kwamba ndani ya swali hilo kuna kitu ambacho unafaa kuzungumzia. Kwa mfano utaambiwa mwandikie mhariri wa gazeti. Wewe ni mtu tu wa kawaida, pengine ni shabiki, mwandikie mhariri wa gazeti barua. Kwa sababu gani? Pengine kuna ongezeko la visa vya mimba za mapema ama dhulma katika ndoa. Kwa hivyo unajua swala ambalo unarejelea ni dhulma katika ndoa. Kwa hivyo lazima ueleze hivi visa vya dhulma katika ndoa. Ndio maana tunaambia mwanafunzi kwamba lazima ujitahidi vilivyo kujibu swali.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo cha msingi ni mwanafunzi aweze kuangazia swali. Pengine swali la lazima lina alama ngapi? Na mwalimu amezungumzia kuhusu hoja na umezungumzia mwalimu Omuhaka kuhusu mtiririko wa hoja hizi za mwanafunzi. Anapaswa kutiririka vipi haswa kabisa kuhusiana na swali hili la lazima kwa mwanafunzi?
Pengine niseme kwamba insha alama zake ni 20.
Naam.
Alama za mtindo ni 4. Unasalia na alama 16. Jiulize mwanafunzi, zile alama 16 utatoa wapi? Methali na tamathali za usemi hazitakupatia alama 16. Kwa hivyo maelezo ya hoja au maudhui ambayo yamefanikishwa, yameelezwa kikamilifu, ndio ambayo yatakupatia hoja. Mara nyingi mimi husisitiza angalau pata hata 8. Ueleze kikamilifu. Kwa hivyo jinsi tu mwalimu ametaja kwamba kuna hoja ama kuna swali ambalo umepewa, kuna mada kuu ambayo lazima uzungumzie, kwamba ni mambo na upanzi wa miti, pengine ni mambo ya kimazingira, pengine ni shughuli za ama mambo ya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi na kadhalika. Kutegemea ni nini ambayo unazungumzia. Unaandika barua kwa mhariri kulalamikia uharibifu wa mazingira katika kitongoji duni fulani. Kwa hivyo utatupatia hoja ambazo zinaandamana na kuharibika kwa mazingira. Mwanafunzi huenda akachagua kwamba atatupa vyanzo vya uharibifu wa mazingira, halafu apendekeze ama jinsi ambavyo ya kusaidia lile tatizo na kadhalika. Kwa hivyo lazima mwanafunzi ujikite katika swali ambalo umepewa na utupatie hoja zako kikamilifu, na zile hoja ziweze kujitokeza kwa uwazi. Kwa hivyo panga kazi yako kwa aya. Aya ya kwanza umeeleza hoja fulani, aya ya pili ukaeleza hoja fulani, aya ya tatu ukaeleza hoja fulani. Mwisho utakuwa bado na ile barua kwa mhariri, utakuwa na anwani pale kwa mhariri wa gazeti na kadhalika, lakini umejieleza kikamilifu na tumepata zile hoja. Na ndiposa mwalimu anasema kwamba sisi hupendekeza kwamba wanafunzi wajibu swali la pili, kwa sababu mwanafunzi ambaye anaweza akajibu swali la pili na akapata akazoa alama zinazostahili katika swali la pili, basi huyu ni mwanafunzi ambaye atapata alama katika swali la kwanza. Lakini mwanafunzi ambaye kila wakati anahepa swali la pili kwa sababu anaona hili ni swali ambalo mimi sina maudhui, basi huyu mwanafunzi katu hatapata alama kwa swali la kwanza. Kwa nini? Kwa misingi ya maudhui. Maanake atakuwa tuna umbo la insha, insha yake itakuwa ni kumbukumbu kwa kweli. Lakini iwapo kumbukumbu ilikuwa za mkutano kujadili kuhusu changamoto zinazowakumba vijana baada ya masomo ya shule ya upili, halafu wewe katika mkutano wako umezungumzia tu wanachama walisema wawe na chai wakija mkutano, wanachama wakasema tunahitaji kuwa tunakula ugali na kadhalika. Hayo ndio mambo ambayo umezungumzia katika kumbukumbu yako. Utapata alama 4 kwa sababu sura yako kwa kweli ni kumbukumbu.
Naam.
Tunaona waliohudhuria, wasiohudhuria, waliotuma udhuru, tunaona ajenda zimeorodheshwa pale, tunaona kumbukumbu ya kwanza, ya pili, ya tatu, umeenda hadi pale mwisho tukaona hadi mahali pa kutia sahihi pa mwenyekiti na katibu.
Ehe.
Lakini mmezungumzia nini ndani ya mkutano wenu? Oh, kuwe na chai, watu watoe pesa za usajili na mambo kama yale.
Naam.
Huyu mwanafunzi ameandika kumbukumbu lakini hajajikita katika swali. Kwa hivyo atapata zile alama zake 4 za mtindo.
Kwa hivyo mtindo una alama 4 tu.
Ni 4 tu jamani.
Kwa hivyo alama zaidi bado zinatokea pale kwenye hoja.
Maudhui.
Kwa kweli.
Kwenye maudhui.
Kwa hivyo lazima jikite pale.
Labda tu vitu vya kimsingi katika swali la pili, sababu tulikuwa tunazungumzia swali la kwanza.
Naam.
Pengine tu niongeze pale kabla sijasahau, katika swali la kwanza kuna insha ambazo wanafunzi huwa wanasema kwamba hawawezi pata hoja. Wajua kuna Kiingereza.
Naam.
Kiingereza, barua rasmi katika Kiingereza haufai kuzidisha nusu wa ukurasa. Utaadhibiwa vibaya sana. Kwa hivyo kuna wanafunzi wanasema kwamba barua rasmi tutatoa wapi hoja? Barua kwa mhariri tutatoa wapi hoja? Hizo hoja ambazo tumeshughulikia hapa, kwa sababu watahini huwa wanawapatia mwelekeo wanafunzi, wanawaambia kwamba barua kwa mhariri. Na tofauti kati ya barua rasmi na barua kwa mhariri ni kwamba katika barua kwa mhariri hatuna kwa bwana au bi. Pale tunaandika tu kwa mhariri. Hiyo ndio tofauti. Kwa hivyo mtindo wa barua kwa mhariri ni mtindo wa barua rasmi. Lakini tofauti ni kwamba katika sehemu ambayo tunaandika kwa bwana au bi, tunaandika kwa mhariri. Kisha kuna kuhusu nini. Kwa hivyo kuhusu nini utatoa katika swali ambalo umepewa. Iwapo unaandika mhariri wa gazeti kuhusu ongezeko la utovu wa usalama, itakuwa kuhusu Ongezeko la utovu wa usalama wapi?
Usalama.
Wapi?
Alafu usiakifishe anwani. Kuna wanafunzi ambao wanakifisha anwani. Anaandika pale anwani kisha mwisho anaweka full stop pale mbele.
Na kikomo.
Hufai kuakifisha anwani. Na insha yako ukianza kuandika, usianze na makosa ya hijai. Kuna wanafunzi ambao wanaanza kuandika insha, aya ya kwanza makosa chungu nzima. Kitu ambacho unajaribu kuambia mtahini ni kwamba insha yako imejaza makosa. Kwa hivyo kuna ile dhana, yule ambaye anasahihisha atakuwa na dhana kwamba huyu mwanafunzi hapa anaandika na ndio ameanza tu, na niko na makosa zaidi ya 6 aya ya kwanza.
Kumaanisha insha nzima makosa.
Kwa hivyo hakikisha, jaribu sana ujitahidi kwamba aya yako ya kwanza iwe na makosa machache sana ya kisarufi na makosa ya hijai. Katika suala la pili, kuna swali ambalo linazungumzia eleza. Swali linaanza tu na eleza, eleza changamoto zinazokumba vijana. Na kuna swali ambalo linazungumzia tu vijana katika jamii ya sasa wanakumbwa na changamoto nyingi sana. Jadili. Haya maswali si sawa.
Naam.
Eleza imekufunga. Ni kama kuambiwa kwamba eleza kitu fulani. Kwa hivyo tayari unaambiwa kitu cha kueleza. Kwa hivyo insha yako yote unajishughulika na nini? Changamoto za vijana.
Vijana.
Lakini ile ya kujadili kuna sehemu mbili.
Naam.
Unaweza zungumzia vijana pengine hawana changamoto. Lakini wengine wana changamoto.
Wana changamoto.
Kwa hivyo tuone pande mbili ikijitokeza pale kwamba kujadili ni kudiscuss. Lazima utoe swala la au dhana la kujadili. Kwa hivyo tuone kwamba umezungumzia pande mmoja ukazungumzia pande mwingine. Na swala lingine la kimsingi ni urefu wa insha. Insha kuna viwango vingapi? Vitatu au vinne kunradhi vya urefu. Kuna robo, kuna robo tatu, kuna nusu na kuna kamili. Insha ambayo ni kamili itasahihishwa juu ya 20. Insha ambayo ni robo tatu 15. Insha ambayo ni nusu 10. Insha ambayo ni robo 5. Kwa hivyo inamaanisha kabla hujaanza kusoma insha yako na ni robo, tayari ni 5.
Washajua kwamba
Kwa hivyo hiyo 5 utapata yote kwa mfano, lazima kuna makosa utafanya. Kwa hivyo the highest you can get ni 5. Lakini kuna nusu pia vile vile ni 10. Kwa hivyo ukienda sana utapata 10. Na utakubaliana na mimi kwamba hakuna mwanafunzi ambaye anaweza andika insha akapata kila kitu. Kwa hivyo kama nusu tunazaisha juu ya 10, inamaanisha kwamba insha yako hautapita 7 pengine kwa mfano. Kwa hivyo jambo la kwanza ni urefu. Hakikisha kwamba unaandika urefu na usio urefu tu wa ujinga. Andika urefu na ujikite katika hoja. Kuna mtu ataamua sasa aandike ukurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, si wanataka urefu, anaandika na ndani hakuna kitu ameandika. Kwa hivyo hakikisha kwamba insha yako ina urefu wa kujitosheleza.
No. Na pengine ukiongezea mwalimu, kuna swala vile amezungumza kuhusu insha yenye pande mbili. Mwanafunzi anashindwa pande mbili, atasawazisha vipi haswa, hoja zipi upande wa kwanza, hoja zipi ama hoja ngapi upande wa kwanza, hoja ngapi upande wa pili?
Niseme kwamba hatuangalii idadi mahususi ya hoja kwa upande mmoja au mwingine. Tunataka kuona pande mbili. Mwanafunzi anaweza akaamua kwamba amepeana hoja 7 kwa upande mmoja na hoja moja upande mwingine, hizo ni pande mbili. Anaweza akaamua apeane 4 4, hizo ni pande mbili. Lakini pawe na upande wa pili. Iwapo hakutakuwa na upande wa pili, basi insha yake itakuwa ni nusu. Itakuwa kwamba ameangalia tu upande mmoja wa insha. Niseme kwamba matarajio ya Kenya National Examination Council ni kwamba insha isipungue maneno 400. Mwanafunzi we mwenyewe jikadirie. Usiandike insha ukamchosha yule anayesahihisha. Wanaosahihisha insha wako pale wanasahihisha insha milioni za watu ambao wameandika insha. Wewe usianze kuandika insha ambayo nitafungua ukurasa wa kwanza, ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne, ukurasa wa tano, ukurasa wa sita. Jamani, riwaya ishanitosha, sitaki tena kusoma riwaya kwa insha yako. Wewe jikite kwa misingi ambayo umeelekezwa. Maneno ni 400, yasiende 800, 900. Sasa mbona tufike kule jamani? Iwapo huwezi ukajieleza kikamilifu kwa maneno 400, basi sasa wewe hakuna cha mno ambacho unafanya. Niseme pia kwamba mbali na urefu kuna mengine ambayo pia yanaangaliwa. Mwanafunzi usijitungie swali. Jikite kwa swali. Hakikisha, chukua dakika 5 kuelewa swali. Jua ni nini haswa mtahini ameniuliza hapa. Chukua muda wako uelewe. Kwanza umeambiwa eleza, kwa hivyo unajua kwamba unastahili kueleza. Umeambiwa jadili, umejua kwamba haya basi nastahili kuwa na pande mbili na kadhalika. Kwa hivyo jua unastahili kufanya nini, alafu unazungumzia nini. Usijitungie tena swali ukajitoa kwa mada. Umeambiwa uzungumzie uharibifu wa mazingira, kidogo umeingia kwa athari za vita. Kwa sababu athari za vita pengine pale ambapo kuna vita, mazingira yanaharibika. Ukiangalia vita kati ya Urusi na Ukraine pale. Unaona pale kuna uharibifu wa mazingira. Sasa mwanafunzi amejikita pale tu, sasa yeye anazungumzia tu vita. Aya ya kwanza vita, aya ya pili vita, aya ya tatu vita, aya ya nne vita. Sasa we hauko kwa uharibifu wa mazingira, sasa uko katika shughuli za vita. Wewe sasa unasaidia wale KDF na kadhalika kwa mambo ya vita. Kwa hivyo jikite kwa swali. Ukijitungia swali utakuwa umepotoka, utapata bakshishi. Niseme pia kwamba mwanafunzi lazima aweze kujieleza kikamilifu katika uandishi wa insha. Na cha mno pia niseme kwamba insha ya mwanafunzi leo nilikuwa naangalia nikiona, sijui nimekuwa na kalamu nyingi tu, sijui zimetoweka wapi. Ndugu yangu hapa atanieleza jinsi tangu niingie lango kuu hadi kufika hapa kalamu zangu zote zimeisha. Lakini mwanafunzi, kuna kalamu tofauti tofauti. Usichukue kalamu ambayo huwa napenda kusema inatapika wino. Kuna zile kalamu ambazo ukitumia zinatapika wino, zinafanya kazi yako inakuwa chafu sana. Tumia kalamu ambayo kazi yako inakuwa ni safi. Usikoleze herufi mwanafunzi. Andika tu herufi vizuri ukisonga. Iwapo utafanya kosa, sijui nani yule akawadanganya watu kwamba ukiwa na kile kifutio ambacho upande mmoja ni samawati alafu upande mwingine ni nyekundu, sijui ati ule upande wa samawati unafuta wino. Sijui nani alitudanganya vile. Kasumba mbovu zaidi.
Na
Iwapo utafanya kosa usitumie kifutio, pitisha tu mstari mmoja, cancel with one straight line. Tena usifanye fanye hivi sasa unakuwa wewe ni mtu wa kiajabu ajabu. Pitisha tu na mstari mmoja tu na uendelee na kazi yako. Usije kwamba sasa wewe umefutafuta ama umechukua kile kifutio unafuta hadi unajua pengine alishaandika upande wa ukurasa amepindua, sasa kwa ule upande mwingine amefuta hadi amerarua, sasa neno lingine katika ule ukurasa mwingine haupo kwa sababu amefuta akararua karatasi. Usitumie kifutio mwanafunzi.
mwalimu, si yenyewe tu ndio mnawaruhusu wale wanafunzi kutumia kifutio hicho unachokikosoa kwa sasa.
Niseme kwamba hicho kifutio kinapatikana kwa geometrical set.
Naam.
Geometrical set ni kifaa cha kufunza hisabati. Sio kifaa cha kufunza Kiswahili.
Kwa hivyo yapaswa wanafunzi wanapoanza somo la Kiswahili mnawaeleza kwamba chochote kile kinachohusiana na hisabati watumie wakati wa hisabati.
Jamani. Pengine abebe tu rula ya kupigia mstari. Lakini sidhani atahitaji compass na protractor na raba pale ndani. Iwapo amefanya kosa apitishe tu na mstari mmoja. Halafu pia niseme kwamba ajikite kwa mtindo mmoja wa kuandika. Iwapo ataamua kuruka mstari mmoja kabla ya kuingia katika aya nyingine, asiache nafasi wakati wa kuanzisha ile aya. Iwapo ataamua kwamba atachukua mtindo wa kuacha nafasi, asijichanganye. Kuna wale ambao sasa anaamua kati ya hii aya na hii nitaruka nafasi, alafu kati ya hii aya sitaruka nafasi, anakuwa amejichanganya pale ndani. Halafu mwanafunzi, usiwe na makosa mengi, usiwe na makosa. Ukichukua tu muda wako, utulie, uketi, pumua ndani na nje, anza kuandika. Insha yako itakuwa tu safi vizuri, mawazo yako yatawasilishwa tu vizuri. Hakikisha umeakifisha kazi yako vizuri. Hakikisha kwamba herufi kubwa zimeandikwa kama herufi kubwa. Na nikukumbushe kwamba herufi kubwa sio ukubwa wa herufi. Herufi kubwa ni mtindo. Kwa hivyo unaweza kuwa umeandika ja kubwa, kubwa kwamba ni kubwa, lakini ni herufi ndogo. Mtindo wake ni wa herufi ndogo. Kwa hivyo hakikisha kwamba herufi kubwa ni herufi kubwa, herufi ndogo zimeandikwa kama herufi ndogo. Unapostahili kuweka kikomo umeweka kikomo, unapostahili kuweka koma ukaweka ile koma. Zile herufi ambazo na vitone pale juu, ja ndogo ile e umeiweka pale na kadhalika. Kwa hivyo hakikisha kwamba kazi yako imeakifishwa ipasavyo. Niseme pia kwamba iwapo neno lako limefika pambizoni mwa ukurasa, usitenganishe silabi. Silabi ni tamko moja la sauti. Kwa hivyo iwapo utakuwa unaandika neno baba, usiandike ba, herufi ba, halafu aba inakuja katika mstari mwingine. Iwapo lazima utenganishe neno, tenganishe silabi. Kwamba basi iwe ni ba, halafu ba iwe ije pale chini. Lakini mara nyingi huwa sipendekezi yale. Iwapo unaona neno ambalo unataka kuandika halitatoshea katika hiyo nafasi, enda tu katika mstari mwingine na uanze kuandika neno lako. Uache kutuchosha wakati wa kusahihisha insha yako, lakini usitenganishe silabi. Manake unapotenganisha silabi, kwa hivyo ba ikawa sauti ba na a zikawa zimetenganishwa, sasa inakuwa tena si Kiswahili umeandika, umeandika lugha tu tofauti ambayo sio Kiswahili. Manake Kiswahili inajikita katika silabi, ambayo ni swala la umuhimu kabisa.
Na umezungumza kwa undani zaidi kuhusiana na karatasi hiyo ya kwanza. Na pengine la kuongezea mwalimu, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanakwepa swali la lazima na wanateua swali lao ambalo wao wenyewe wanadhani kwamba ni la lazima, wakati ambapo wanaambiwa pengine waangazie maswali matatu Swali la lazima watahakikisha kwamba ni maswali matatu ndio, lakini hawatakuwa wameangazia swali la lazima kwa wanafunzi kama hao, wakati ambapo nayaongezea yale mwalimu ameyazungumzia.
Insha unaandika insha mbili.
Naam.
Insha ya kwanza ni ya lazima, na hata kama insha ya kwanza itakuwa ya lazima, utapewa maelezo kwamba insha ya pili ni ya lazima.
Naam.
Kwa mfano tunasema kwa mfano. Kwa hivyo mwanafunzi azoee kusoma maagizo. Yaani dhana ya kawaida ni kwamba insha ya kwanza ni ya lazima.
Naam.
Lakini tuseme kwa mfano baraza la mtihani liseme kwamba maagizo yao waseme kwamba insha ya pili ndio ya lazima. Usome maagizo. Kwa hivyo kimsingi upewa karatasi, soma maagizo. Na katika hayo maagizo utapata kwa mfano kwamba insha ya kwanza ni ya lazima, chagua, fanya maswali mawili, jibu maswali mawili.
Naam.
Kila insha ina alama ngapi? 20.
20.
Insha yako isipungue maneno 400.
400. Naam.
Alafu katika maswali ambayo yamesalia tatu, chagua swali la pili pale katika hayo maswali. Nadhani shida ambayo tunapata katika karatasi ya kwanza vile vile ni kwamba wanafunzi wengi wanashindwa kutumia muda. Wanafunzi wengi wamalizi insha. Anachukua muda mwingi sana kuandika insha ya kwanza. Anapoambiwa umesalia dakika 30, hajaanza insha ya pili. Ndiye anakumbuka kuna insha ya pili. Kwa hivyo insha ya pili anaanza kuandika, hajajipanga, anafika nusu, muda unakwisha, wanaambiwa muda umekwisha, leta karatasi. Anakuwa hajakamilisha. Kwa hivyo kitu kingine cha kimsingi ni kupanga wakati wake vizuri. Kwamba ukiwa na muda wa lisali moja na robo tatu, lisali moja robo tatu, 1 hour 45 minutes. Ni kwamba ujipange kwamba insha ni mbili. Dakika kwa mfano 15 za kwanza nifanye nini? Nitafanyaje ndio nisiegemee insha moja sana nisahau kujibu insha ya pili? Kwa hivyo swala la kimsingi, tumia muda wako vizuri. Na kitu kingine pia vile vile, soma swali. Na nimerudia pale sana kwamba soma swali, uelewe swali. Tafuta kitahini. Unajua usipopata kitahini katika swali hautajibu swali. Wanaweza andika hadithi ndefu katika insha sana. Wanaandika maelezo marefu tu, lakini kuna kitahini. Utaambiwa wewe ni mkuu wa shule katika shule ya upili ya Tengamano. Umegundua kwamba kuna utovu wa nidhamu katika shule. Waandikie wanafunzi wote memo. Sawa, unawaandikia memo, lakini hiyo memo ni ya nini? Aidha ni kuwaonya au kuwapatia hatua ambazo shule itachukua kuhusu utovu wa nidhamu. Kwa hivyo tafuta kitahini. Iwapo ni memo unaandika kuna utovu wa nidhamu, unawaandikia wanafunzi kuhusu nini, unawaonya au unawapatia mwelekeo. Kwa hivyo jikite katika kitahini. Swali limeuliza nini? Iwapo utajikita pale, insha yako itakuwa sawa, utajibu swali na upunguze makosa mengi ya kisarufi na hijai, basi utakuwa sawa. Utapata 14, 15, 13. Na alama hizo ni nzuri tu.
Mtazamaji, dakika moja baada ya saa 5 kamili, namuona mwelekezi wangu Iran Mogaisi anaashiria kwamba ni wakati wa kwenda mapumzikoni. Tukirejea, walimu watakuwa na zamia moja kwa moja karatasi ya pili na karatasi ya tatu ili kwamba tuweze kukufaa pakubwa zaidi. Lakini kwa sasa, kwa dakika 2 hivi zijazo, mwelekezi wangu Hiran Mogaisi anakupeleka mapumzikoni.
Ndiyo lugha